Naam wasikilizaji, natumaini tupo salama, tunaendelea vizuri. Nipende kuwakaribisha tena kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri, simulizi ya Sasha pamoja na Sara. Hii simulizi bwana imechelewa kutokana na sababu ambazo kama nilivyoeleza awali katika posti kwamba zipo nje ya uwezo wangu. Mtayarishaji na mwandishi wa simulizi hii alipata dharura kidogo, kwa hiyo anaandika kidogo kidogo, lakini tunashukuru Mungu ametuandikia sehemu ya pili na imefika. Basi tujikumbushe kidogo sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo yule mkunga ambaye ni bibi kizee alimkuta bibi Sasha katika chumba cha kubadilishia nguo akiwa anavaa. Alimtazama na akamwona kwamba ana alama fulani, akamuuliza historia yake. Sasha akamuuliza historia yake kwamba yeye aliokotwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yule bibi akakumbuka kwamba huyu mtoto ndiye yule ambaye alienda kumtupa baada ya kuogopa kwamba huenda amepoteza maisha na familia yake isingemuelewa. Mkunga umri umeshaenda na anakutana na huyo mtoto ambaye kwa ishara tu ni yule ambaye alimtupa hapo awali. Mkunga alibaki akijiuliza naanzaje kumtafuta yule mama, kumwambia kwamba alijifungua watoto mapacha na mwanae mwingine ndiye huyo. Hapana, hapana, itabaki kuwa siri yangu daima. Au huenda ni mawazo yangu tu na sio yeye bwana. Yule hakupona. Lakini kwa nini alama ziwe zile zile na sehemu ile ile, kwa nini? Alijiuliza huyo bibi na alishtuka sio kawaida. Pale pale yule bibi pressure ilimpanda. Hakuwa na maradhi ya pressure, lakini kwa suala kama lile kwake lilimshtua sana. Alianza kuhangaika pale, ndipo kwa bahati nzuri Sasha alitoka akamkuta. Haraka haraka alimkimbilia, alimgusagusa na ndipo alipogundua kwamba ana tatizo. Aliita wauguzi ili wambebe yule bibi mpaka wodini. Tukirudi katika apartment ambayo alikuwa akiishi bibi Sasha, siku hiyo alifika kundi la watu kama 10 hivi. Walikuwa ni wanawake wamevaa na vijora sare sare kana kwamba kuna jambo. Cha ajabu wakamuulizia Sasha. Wakaelekezwa namba ya mlango Sasha alikuwa anaishi, wakafika mpaka mlangoni. Lakini gonga yao ilikuwa ya haraka sana, ni wazi kwamba hawakuwa wema kabisa. Wakati huo Roni naye pia alikuwepo, ndo anafika kutoka kazini, akakutana na hiyo ekaeka mlangoni kwa Sasha. Ikabidi atizame kuna nini. Akafungua mlango Jeni, binti ambaye anaishi na Sasha. Wakamwambia tunamuulizia Sasha ndo wewe? Akasema hapana, Sasha ni rafiki yangu na hayupo, kwani kuna nini? Mpe salamu zake, kama kaja amejificha au hayupo mtajua wenyewe. Anatembea na mchumba wangu, akaa akijua. Dr. Sam ni mpenzi wangu na amenizalisha mtoto na ninasikia kwamba yeye ndio yupo naye kwa sasa. Mwambie akome na amwache mpenzi wangu. Jeni naye si wa Uswahilini pia. Akaona asiwe mnyonge, isiwe kinyonge sana, akaanzisha. Wewe mwanamke una kichaa? Nahisi una kichaa kama sio mwenda wazimu. Huyo bwana wako kaitwa kwa ndugu yangu, sikajipeleka mwenyewe kwa maana haumridhishi. Yule binti ambaye ni Teddy akaona kama Jeni kamdharau kumjibu vile. Alimvuta wakaanza kumshambulia Jeni kwa kipigo. Jeni akaona sio tabu miguuni nayo, alikimbilia ndani akafunga mlango. Punde walinzi nao walifika na kuwatoa, wakalitoa lile kundi la watu pale. Kwa nini mnaruhusu kundi la watu kuingia hapa namna hii? Sasa hivi kila anayeingia ajulishe mwenyeji wake akiwa nje ili kutatua kero kama hizi. Alifoka Bwana Roni, na vile anajulikana hapo kwamba ni mali ya familia yao, basi walinzi walikubali. Roni alikuta mkewe hayupo ndani kwa maana hajarudi, ikabidi ampigie simu. Sara akapokea vizuri simu yake, akamweleza Roni kwamba yupo nyumbani kwao na hajisikii vizuri. Basi Roni aliona kuna ulazima wa kwenda huko nyumbani kwa kina Sara, akajua mkewe amepatwa na nini mpaka hajarudi nyumbani. Kwanza kabisa alijimwagia maji vizuri, akajiweka sawa, kisha ndipo akatoka. Kufika eneo la nje alikutana na Sasha akiwa anafika pia. Kama kawaida, Sasha alimsalimia Roni, akaingia zake eneo la ndani, lakini Roni alimuita. Akamwambia, Sasha, haupo sehemu sahihi kimahusiano, tafadhali Na kuomba sitisha mara moja. Sikutaka kulijua hilo Roni, na nimefanya hivyo kwa ajili ya kuchagua na kujali furaha yangu tu. Lakini Sasha, leo hii imefika pabaya. Wamekuja leo watu hapa, sijui angekukuta ingekuwaje yani. Sasha kusikia vile kwanza alishangaa. Watu wanamaanisha nini? Wewe nenda ndani, mwenzako atakuelezea. Sasha alishangaa sana, ilibidi kweli aelekee ndani akajua nini kimetokea. Kufika huko akasimuliwa kila kitu na Jeni. Haiwezekani Jeni. Ina maana Samu amenidanganya ana mke, si ndio? Ndio maana muda mwingi alikuwa akinilazimisha nikutane naye kimwili. Hakutaka kuwa na subra kwangu. Ndicho tulichokuwa tunagombania. Ni wazi alitaka kunichezea na kuniacha tu. Alijisemea Sasha akaamini fika kwamba Samu sio mpenzi sahihi kwake kabisa. Upande wa Roni alifika mpaka nyumbani kwa kina binti ambaye ni Sara. Alimkuta amelala katika miguu ya mama yake kama vile anadeka. Mama Sara kumuona Roni alifurahi mpaka akapiga vigelegele pale. Mama kwema, mbona sielewi? Wote itakuwa ni kitu gani? Nashindwa mama. Hongereni wanangu, ndoa yenu imejibu na Sara ni mjamzito. Roni alishangaa, yaani ule mshtuko wa furaha ule. Wow, hongera sana mke wangu. Alimkumbatia mkewe. Zile taarifa hakika zilikuwa ni njema sana kwake. Mke wangu, mbona hukuniambia kama unatoka kazini mapema unajisikia vibaya? Nilikwambia sema umesahau. Nilitaka nipime kwanza kutokana na dalili nilizokuwa najisikia. Asante sana kwa hili Sara. Asante sana mke wangu. Yaani haujui furaha niliyokuwa nayo. Nafurahi kusikia kwamba una furaha mume wangu. Roni pale pale alishika simu na kumpigia mama yake kumweleza zile furaha. Roni alionyesha kufurahia zaidi kwa taarifa zingine ambazo mama yake alimpatia. Ah, tumebarikiwa. Nimemwelezea mama hizi habari. Kafurahi sana. Kumbe kesho Kendi naye anakwenda kumtambulisha mchumba wake nyumbani. Basi furaha imekuwa mara mbili. Mama anaomba sote tujumuike, tule pamoja na tufurahi kwa baraka hizi. Basi ule mwaliko ulipokelewa ambao haswa ulimhusu Mama Sara pia kufika kuungana pamoja. Usiku kiasi cha majira saa 6 hivi Sasha alikosa usingizi kabisa. Binti tu alikaa kitandani kwa akiwa amezima taa akiwaza itakuwaje. Alijikuta anashindwa kabisa kujua afanye nini. Alikumbuka hata wakati ambao Roni alimuomba awe naye kama mchepuko wake. Akajiuliza tu, kwa nini Roni alitaka niwe mchepuko wake? Je, ni kwamba alinidharau au pia alikuwa hawezi kuniacha? Kipi sahihi? Nimekubali niwe mchepuko wake walau nitakuwa na mwanaume ninayempenda, kwa sababu ni yeye tu Roni ambaye ameonyesha upendo wa dhati kwangu. Sasha akashika simu yake, akawa anatamani hata ampigie simu Roni, lakini wapi, ni mume wa mtu na haiwezekani tena. Lakini mara akasikia honi ya gari, geti likafunguliwa. Akaona ni gari ya Roni ndio inaingia, ina maana kwamba alikuwa anarudi muda huo. Sasha alishangaa sana. Ikabidi atizame kulikoni, na ndipo akamwona akimshika mkewe mkono. Roni baada ya kujua mkewe ni mjamzito hakutaka atembee. Ile kumdekeza dekeza alimbeba mpaka katika mlango wa kuingilia ndani. Sasha kuona vile alijikuta moyo unamuuma mno. Binti moyo ulimwenda mbio. Yaani wakati amekubali matokeo ya mchepuko wa Roni, ndipo anaona kweli mapenzi shata shata baina ya wale wanandoa. Basi alimpigia simu Jeni ambaye alikuwa chumba cha pili kumtaka aje chumbani kwake, maana hali ilikuwa mbaya sana kwake. Jeni kuona Sasha anampigia kweli alienda mpaka chumbani kwa Sasha. Alikuta hali ya huyo binti ikiwa mbaya, anahema kwa tabu, haeleweki yani. Akamwambia Sasha, Sasha, nini jamani, niambie kuna nini? Sam amekuacha? Amekiri kwamba yule mwanamke ni mkewe, si ndio? Niambie.
Sasha alikuwa akilia tu. Jeni akayakuza, acha atoke nje mbio kuita walinzi kwa ajili ya msaada. Msaada jamani, msaada! Walitoka baadhi ya watu wengine ambao wanakaa katika hiyo apartment. Hata Roni pia alitazama kupitia dirishani. Alipomwona ni Jeni ndiye anayepiga kelele, naye alitoka pia. Msaada jamani, ndugu yangu anaumwa, ndugu yangu anaumwa ndani, tumwaishi hospitali. Majirani wengine pale walikuwa wakihamaki tu. Roni akawahi kwenda ndani kwa Sasha ajue shida ni nini. Aliingia mwanaume chumba cha kwanza mpaka cha pili, akamkuta binti ametulia tuli. Sasha, Sasha. Alimuita kwa upole na alipohisi utulivu kwa binti, Roni mpaka machozi yalimtoka. Alijikuta akilia huku mapigo ya moyo yakimwenda mbio. Alimbeba na kutoka naye nje mpaka kwenye gari lake amkimbize hospitali, maana hofu ilitanda juu yake. Punde ndipo Sasha akajibu, nipo sawa, nipo sawa jamani. Hapana, upo sawa Sasha, nakupeleka hospitali na huko utakuwa sawa. Hapana, niwekee kitambaa cha vuguvugu kichwani na kwenye nyayo tu za miguu nitakuwa sawa. Ndipo Jeni pamoja na mwanamama mwingine ambaye pia anaishi katika hiyo apartment na ni mfanyakazi wa hiyo kampuni pia, alikuwa akiitwa Birozi, akamwambia Roni, huyu ni daktari, huenda anachosema ni sahihi. Mrudishe ndani na mumpatie hiyo huduma ya kwanza. Kweli Roni akambeba tena Sasha wakarudi ndani. Jeni akachemsha maji haraka, akachukua kitambaa kisha akafanya kama Sasha alivyotaka. Wakati huo Roni alikuwa amempakata Sasha naye Jeni akifanya hiyo kazi. Kiukweli inaonyesha Sasha ameumia sana kujua Sam kumbe ana mke wake. Haya yote yametokea baada ya hili la leo. Nahisi Sasha anahitaji faraja, maana kama hali imeshakuwa hivi, sijui kwa kweli, maskini ndugu yangu. Alijisemea Jeni ni kama alikuwa anamsimulia Roni kiaina lile swala. Ule usiku Roni alijikuta amelala kwa Sasha, yaani baada ya matibabu ambayo alimpatia, alimpeleka chumbani ili anamsikilizia hali yake itakuwaje, na usingizi ukampitia. Sasha ndiye wa kwanza kuamka, ndipo kushangaa kumkuta Roni pembeni yake. We Roni, Roni, amka! Ndipo Roni naye kuamka sasa, akamwambia Sasha, unaendeleaje? Upo sawa? Kwa nini unauliza kuhusu mimi? Asubuhi sasa hivi upo hapa, vipi kuhusu mkeo? Usijali, na hii ni afya yako, tambua. Naendelea vizuri na asante kwa kila kitu. Ondoka sasa hivi, haustahili kuwa hapa. Ni kwa ajili yake Sam eti? Nimepangiwa kupitia haya Roni, acha tu, nitakuwa sawa. Unadhani ningefanya nini ili niwe na furaha kama wewe? Usiseme hivyo. Naomba utambue kuanzia leo furaha yangu ni wewe. Na ukaza moyo wangu kiume tu, lakini sio rahisi, sio rahisi. Huu sio upendo wa kawaida. Ilifika mahali siwezi kulala mpaka walau nikusubiri ukirudi nikuone. Tazama nipo hapa na wewe. Nimemwacha Sara na sijui nitajieleza vipi. Bado na bado hauelewi sababu nini? Sababu ni upendo Sasha. Nakupenda sana. Sasha alijikuta analia sana. Roni akamkumbatia na kumbusu katika mashavu yake huyo binti. Baada ya muda ndipo Roni alirudi sasa katika upande ambao anaishi na mkewe Sara. Imekuwaje kwani? Ujue jana tulifika usiku na nimepitiwa na usingizi. Zile kelele nje zilikuwa za nani? Yaani sikufuatilia mpaka naamka asubuhi. Nataka nikuulize na wewe haupo. Nikahisi tu utakuwa mazoezini, japo leo hujavaa jezi zako. Acha tu mke wangu, niliamka nimechoka. Nikasema hata nifanye tu mazoezi hivi hivi, walau hata dakika 10 tu. Tulichoka wote. And by the way, utatumia kahawa, maziwa, kokoa au? Nahitaji supu yenye limao ya kuku na tena mimi ndo naandaa. Unanichokoza eh? Kwa kuwa mimi ndo nataka vitu vya limao sana sasa hivi, ila we jamani. Basi mambo yaliisha kwa namna ile msikilizaji. Wakati Sasha alikuwa akitoka kuelekea kazini na ndipo Jeni alizungumza. Leo weekend najua hunaga zamu daktari. Ya, anaenda kawaida tu. Naenda kumwona kuna mbibi mmoja hivi muuguzi wa pale. Basi juzi kati hapa alipata pressure, si unajua tena utu uzima. Nataka walau nikamuone.
Kisha nielekee kwa kina Kendi, leo anamtambulisha mchumba wake. Basi pale kuna kapati na ameomba aje saluni kwangu tumwandae kisha niwepo pia. Kwa hiyo sitokawia sana. Sawa. Na vipi kuhusu Roni? Mmelala pamoja ndogo. Usijizime data. Na usubiri uombea kwa hamu kweli. Acha tu. Yani, ulikuwa ni wakati mzuri Eva. Kiukweli ninajisikia fahari sana nikiwa na Roni. Na nimeingia hivyo hivyo ndugu yangu. Nimeamua tu kuwa mwizi, nitafanyaje sasa? Ila shoga naye ana bahati mbaya. Wewe mume alalaje nje ya chumba hata miezi mitatu haijaisha jamani? Ila hatuchekani. Mwanga mwenzangu wa wanaume jamani, tuna gondo kama tunalaga na bundi. Jeni, acha zako bwana. Ndoa yao ilipangwa tokea miaka na miaka, sasa wamekuwa ndio hivyo tena. Wamekuwa wakubwa. Wamekuwa wakubwa, si ndio? Mwanaume kapenda pengine. Kukataa ndio hivyo, anaogopa wazazi. Anaheshimu tu hawa wazazi wake. Bwana yeye mtajuana mbele kwa mbele, kikubwa mapenzi. Lakini je, ninaogopa. Ila nitafanyaje sasa mwenzangu ndo nampenda. Jipe furaha Sasha, wewe umepitia magumu, eh? Ukuaji wako wote shida tupu. Sasa ndo walau wakati wako, eh? Acha tuone season inavyoenda bwana. Haya haya, sikawie mwaya mwaya. Wahi basi ufungue saluni na kuja. Alitamatisha maongezi yake na Jeni bibi Sasha kisha aliondoka pale. Katika hospitali chumba alicholazwa yule mzee alifika Sasha na alimkuta kiasi anaendelea vizuri. Nisingeweza kuacha kuja kukuona bibi, alizungumza Sasha. Asante sana. Wewe unaonekana ni binti mwenye upendo sana mbali na taaluma yako. Usijali. Vipi? Walifika watoto wako nilivyowapigia simu? Ndiyo. Yupo mwanangu wa kwanza Mama Joel amekuja na ndiye ambaye naishi naye. Anataka nistaafu kufanya kazi kwamba eti nilazimisha na umri wangu umeenda. Nimezoea na nimefanya kazi hapa kwa miaka mingi. Siwezi nikaache eti nikae tu nyumbani jamani. Ni kweli unachosema, unapata mazoezi pia. Sasa Sasha mwanangu, kuna kazi nahitaji unifanyie. Kuna jalada unitafutie la mzazi mmoja ambaye alijifungua miaka mingi iliyopita. Labda uanzie miaka ya 85 kurudi nyuma. Kwa nini utake hayo bibi? Ni muhimu sana. Kuna kitu nataka nifanye. Kuna mtu namtafuta. Nadhani nitampata. Anaitwa nani? Jina lake tukilisearch tutaliona, hata kama ni miaka 50 nyuma, kumbukumbu zipo. Anaitwa Naniliu Narumi. Jina lake siwezi kulisahau, ila Narumi lipo katika hilo jina lake. Haya sawa, nitakutafutia, lakini kwanza upone sasa hivi na ukae sawa. Lakini naomba usimwambie mtu yoyote. Naomba ukilipata hilo jina nionyeshe mimi tu, nataka kusoma mwenyewe. Sasha akatabasamu tu, yeye bado aliamini ni uzee, tayari bibi yule kazeeka. Basi aliamini tiba ni kumsikiliza vile anavyotaka ili ajisikie raha amesikilizwa. Majira ya mchana, Sara alikuwa anaelekea zake eneo la parking huku akiwa anazungumza na simu. Hapana wifi jamani, saluni za mtaani wanafanya makeup vizuri kweli. No, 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 twende Sinza kule bwana. Kule kuna makeup artist wazuri. Kweli, sema tu utaki. Okay sawa, njoo basi unayotaka. Mimi naenda Sinza basi nikacheki na nguo ya kuvaa pia. Haya bwana, poa, baadaye. Binti alipokata simu alisikia anasalimiwa. Au jambo Sara? Sara kumtazama alikuwa ni Birozi. Oh, sijambo, shikamoo. Marahaba, ulikuwa unaongea na simu nikasema nikuache kwanza. Ya, salama lakini. Ah, salama. Jana haukutoka ule usiku wakati wa kelele? Hapana, nililala zangu tu. Nilikuwa nimejichokea mwenyewe. Lakini mumeo alijitoa kwa huyo binti. Hauwezi kuamini. Katoka asubuhi kule binti. Hongera kwake, ana upendo sana Roni jamani. Lakini pia yule binti yupo naye karibu sana Sasha. Sara kwanza alishangaa.
Alijua mumewe alitoka mara moja kisha akarudi ile asubuhi. Anajua labda alikuwa anafanya mazoezi. Sasa kumbe alikuwa na Sasha, yeye hakujua chochote, alibaki kushangaa sana. Ina maana kumbe ni Sasha ndiye alikuwa anapiga kelele? Ndiyo, nakwambia Roni kambeba akataka kumpeleka hospitali, mara wakarudi ndani. Sasa ndio huenda walikuwa wanamtibu mpaka asubuhi. Ila kikubwa kuwa makini na mumeo, maana hawa wanawake wasioelewa kuvizia waume za watu ndo zao. Sara aliishia kuguna tu kisha akapanda kwenye gari. Aliwaza mambo mengi sana. Kwanza alitamani amtafute Sasha, mara nafsi inakataa. Hapana, mume anakupenda wewe Sara. Hawezi hata huyo mwanamke ajipendekeze vipi, usiwaze hayo. Alijijibu binti ndani ya moyo wake, akaona apotezie kwanza. Majira ya jioni, wazazi ambaye ni Mr. na Mrs. Mahadi, wazazi wa Sara, walifika nyumbani kwa Mr. na Mrs. Raphael, wazazi wa Roni na Kendi. Palikuwa na dina ikisindikizwa na mziki wa live wakiimbiwa polepole. Yote ilikuwa ni pongezi kwa ndoa ya kijana wao Roni pamoja na Sara kujibu. Vile vile binti yao Kendi naye alikuwa anakwenda kumtambulisha mchumba wake, ambapo alikuwa anaposwa hiyo siku. Watu walifika, ndugu jamaa mbalimbali, pia Roni na mkeo waliketi pale. Walikaa kwenye nafasi yao ya mbele kama walengwa, huku wakifurahia kweli kweli. Punde aliingia Ken akiwa ameshikana mkono na Sasha ambaye amemwandaa nywele na kila kitu. Yaani walikuwa wamependeza kweli kweli. Roni alijikuta anamtazama Sasha. Sasa na yeye Sara kwa kuwa ameshapata wasiwasi baada ya kuambiwa maneno na Birozi akawa chonjo. Alimtazama mumewe jinsi anavyomtazama Sasha wakati anaingia, akaelewa lazima kuna kitu tu. Kwa wivu sana akamshtua mumewe, nia tu aache kumwangalia Sasha. Lakini alimuita mara ya kwanza, mara ya pili mpaka ya tatu. Alipomgusa ndipo akashtuka. Yes wife. Mbona kama haupo sawa, umebadilika? No, nipo sawa. Tazama wifi yako leo ana furaha sana. Sara alijua fika kwamba mumewe amezuga tu. Akawaza kwamba atajua cha kufanya. Sasa shughuli iliendelea, ukafika wakati wa kumpokea mume mtarajiwa wa binti Kendi. Alifika pale kijana Halidi akiwa na washinga wake wawili. Lakini Sara hakuamini alichokiona. Kwa sababu tunajua Sara na Halidi walikuwa na miadi ya kuoana baada ya Halidi kumtolea figo Sara. Lakini pia kutokana na shinikizo la wazazi wake kuolewa na Roni, alijikuta akimpa Halidi bikira yake kama zawadi ili aweze kumwachia aweze kuolewa na Roni. Sasa Sara hakuamini alichokiona. Kendi alimpokea na kumbusu mbele ya wazazi. Sara aliumia. Aliumia mpaka alishindwa kujizuia. Saa ngapi asiondoke pale. Mama Sara haraka akamkimbilia binti yake. Ikawa hima hima. Roni akambeba na kumpeleka ndani. Baba Roni alimtaka daktari awai na akamkague Sara amepatwa na nini. Na vile ni mjamzito basi walikuwa wanamjali sana. Lakini wazazi wa Sara walihisi, maana wanamjua fika Halidi. Ila hawakutarajia kabisa kama ndiye mtarajiwa wa binti Kendi. Shughuli ya utambulisho ikaendelea pale. Baada ya muda Sara alijikuta amepata kaufahamu baada ya kudondoka, kwa sababu alishtuka na baada ya kuondoka pale alijikuta amedondoka. Aliposhtuka alimkuta Sasha pembeni yake. Wewe upo hapa? Unaendeleaje? Unahisi maumivu yoyote? Nipo sawa, asante. Lakini afadhali upo hapa. Naomba kujua una ukaribu gani na mume wangu? Mimi namtambua kama kaka yake na Kendi. Kwa hiyo na mimi pia ni kaka yangu. Na iwe hivyo. Na kuhisi sana unajipendekeza kwa mume wangu, usije ukathubutu. Okay? Najua mume wangu kwamba ni handsome na hakuna mwanamke ambaye hatamani kuwa naye. Ndio maana wengi wanajigonga kama wewe. Sasa acha. Kama ulikuwa ukimtazama kwa namna hiyo, naomba uache. Umefika mbali sana Sara. Sawa, nimekuelewa. Unahitaji kupumzika, nitakuwa nje kwenye pati. Ila ukihitaji msaada wa kitabibu utanitumia taarifa.
Bibi Sasha alitoka haraka katika hicho chumba huku moyo wake ukimdunda pa pa pa. Binti aliguswa panapouma. Yaani kagusiwa mule mule, akizingatia kweli anampenda Roni. Imekuwaje amejua? Ameona nini kwani? Sasha alijiuliza sana, ndipo mara akashtukia amekuta katika chumba fulani. Kutazama ni nani alikuwa akimvuta, alikuwa ni Roni. Wewe kwa nini umenivutia hapa? Nyumba yetu hii naijua kila kona. Usijali, hapa ni salama tu. Nilitamani kukuona walau hata kupata busu lako. Acha, hujui tu mkeo alichoniambia. Ana machali sana huyo. Au mwambie mkeo. Nimwambie nini? Kuhusu mimi na wewe? Naanzaje? Yanamhusu nini? Mambo yetu sisi yanamhusu nini? Acha uoga. Ameniuliza nina ukaribu gani kwako. Kiufupi ameniambia niwe mbali na wewe. Huenda mashushushu umemwambia kutokana na sakata la juzi. Lakini kama ni kweli sio mwingine, nimeshamjua, ni yule Birozi. Tunafanya naye kazi ofisini. Huwa ana tabia umbeombea sana. Usijali, na nikwambie tu, hata kama akipata uhakika, binafsi nipo tayari kabisa kwa fumanizi. Roni, hebu acha. Mkeo ana hali kama ile. Tazama leo alipodondoka tu, jinsi baba yako alivyonitaka nichukue tahadhari kwake na hali alikuwa nayo pia. Sikia, sikia. Tukiwa sisi wawili, please, naomba usimtaje Sara. Naelewa utakavyojisikia, please. Na kuomba tuwe na dunia yetu ambayo Sara hayupo. Niambie, utakuwa na amani? Roni, hapa sio sehemu salama, naomba niende. Please, ni bless hata kwa kiss basi. Siwezi, hapa ni nyumbani kwenu kwa wazazi wako, mimi sio mkeo. Siwezi kufanya ujinga wote hapa, acha niende bwana. Sasha kwa haraka ile hofu akatoka na Roni akamfuata na kumvutia tena chumbani. Kumbe bwana kuna mtu alikuwa akiwaona. Na huyo mtu hakuwa mwingine, alikuwa ni bwana harusi mtarajiwa Halidi. Na yeye pia alikuwa akijibaiba wakati watu wanasherehekea huko. Aliingia ndani, nia yake ni kumuona Sara alikuwa na hali gani. Na sasa alikutana na tukio jingine ambalo kwa macho tu lilikuwa linajieleza. Oh, mbona kama movie hivi eh? Alijisemea Halidi, kisha akawa anaendelea kumtafuta Sara. Alikumbuka kuna house girl, akamuuliza mgonjwa alipo, akamjibu chumba cha gorofani cha mwisho kabisa. Akaelekea moja kwa moja. Kufika mlangoni akafungua mlango polepole na kweli alimkuta Sara ametulia kitandani. Halidi, umefikaje hapa? Mbona una hatari hivi? Vipi mume wangu akikuona? Kuwa na amani, mumeo naye anahofia pia wewe ukimuona. Anatamani usitoke huko ndani sasa hivi, so just relax. Unamaanisha nini Halidi? Kwa nini? Kwa nini imekukuta ile hali? Ni kwa ajili yangu ama? Kwa nini hukuniambia kama unamuoa wifi yangu Halidi? Hivi unajua unachokwenda kukifanya? Yaani yale mapenzi uliokuwa ukinipa mimi unakwenda kumpa Kendi? Sio kwa ubaya, ila nahitaji kuwa karibu yako zaidi, niwe na uhuru na wewe zaidi Sara. Nakupenda na nisingeweza kuwa mbali na wewe. Kuwa karibu ndo kwa namna hii Halidi. Laiti ungejua. Ulitaka nikae tu nisitengeneze hata familia kama ambavyo wewe unakwenda kutengeneza. Hii familia ninayokwenda kuanzisha ni ya mimi na wewe Halidi. Yes. Unamaanisha nini? Hii mimba ni ya kwako Halidi. Nilijaribu kuitoa lakini haikutoka. Tazama. Bado hauoni ni jinsi gani nakupenda. Naomba usimuoe Kendi. Kiukweli mpaka nimekwambia ukweli huu nimeumia sana. No. Acha nimuoe ili niwe karibu yako na karibu ya mwanangu pia. Nashukuru kwa kila kitu Sara. Nashindwa kueleza kila kitu, lakini tambua nakupenda, na katika hili umenigusa pakubwa sana. Halidi, niambie kwa nini umesema mume wangu anatamani nisitoke? Kwa nini? Yupo naye, kuna mtu anazungumza naye faragha, ni yule rafiki yake na Kendi. Sasha.
Kitu kama hicho, na nadhani mpo katika ndoa hii ni vile tu wazazi wenu wameitaka. Lakini kila mmoja ana dunia yake tofauti. Naomba usimuulize na naomba usijaji ili upate kuwa karibu na mimi pia. Sawa Halidi, basi nenda utatafuta tafadhali. Nimeomba kumuona mgonjwa, usiwe na wasiwasi. Please Halidi, nenda tafadhali, nenda. Sara alibadilika kabisa, Halidi akambusu kisha akaondoka zake pale. Sara naye alikasirika sana, akashuka kitandani kuelekea chumba ambacho Halidi alimwambia. Alifika na kufungua mlango, lakini hapakuwa na mtu, ila harufu ya manukato ya binti Sasha ambaye alikuwa naye punde tu akimtibu aliyehisi mahali pale. Sasha alikuwa hapa ni kweli. Ina maana alikuwa na mume wangu? Ni kweli hawa watu wako pamoja? Hapana. Ni sawa na msaliti mume wangu. Lakini si stahili hii adhabu. Nilichokifanya kwa Halidi ni kulipa fadhila kwa alichonitendea. Sasa kwa nini niadhibiwe hili? Sasha, umenichokoza, hunijui kumbe. Nitakufanya uteseke kisha nikuangamize kwa mikono yangu. Alijiapiza binti Sara licha ya kuwa anachepuka na Halidi, lakini hakuona kama ni kosa kabisa. Aliamini analipa fadhila, lakini sasa kujua mumewe ana mahusiano na mtu mwingine alilipokea kiutofauti sana. Sara aliwaza, lakini baadaye moyo wake ulikataa. Hapana, Roni sio wa hivyo, hapana. Mpaka nihakikishe hili kwanza, na nitahakikisha. Basi shughuli ilibidi ziwe mbili. Yani shughuli ya posa pamoja na shughuli ya Sara kuwa mjamzito. Lakini kutokana na hali yake kubadilika ghafla, ile shughuli iliahirishwa kwa siku ile. Lakini wakati shughuli inamalizika, Mr. Stoi, baba wa binti Sara, alimfuata Halidi kama anampa pongezi, lakini akasogea naye pembeni. Imekuwaje kuja kuposa katika hii familia? Familia rafiki kwetu, baada ya kumkosa Sara? Kwani kuna ubaya wote mzee wangu? Huko mimi nilishatoka, ni amani tu, wala sina shida. Nimebarikiwa mchumba mwingine namna hii. Usije kusema chochote na popote. Kuwa na amani mzee wangu. Kendi alimfuata mchumba wake ambapo alikuwa ameshaposwa na kuvalishwa pete, na kwake ilikuwa ni furaha tu. Wakati huo Sara alikuwa juu gorofani akiwaangalia tu jinsi Kendi anavyofurahia na Khalidi. Ndipo Kendi kuangalia juu akamwona wifi yake. Alitabasamu kisha akamfuata. Wifi, unajisikiaje sasa? Na pole sana maiwi. Anti yangu kaja na vituko kweli kweli. Sara sasa kutokana na wivu akajikuta mchangamkie wifi yake kama ilivyokuwa zamani. Alijibu kwa mkato tu kisha akarudi chumbani. Hata Kendi alishangaa sana. Lakini akakumbuka kwamba wifi yake hayupo sawa, kwa hiyo alichukulia ni ile hali tu ndio ilikuwa ikimpelekesha. Roni pia alipata wasaa kumpa pongezi shemeji yake kwa hatua ambayo amefikia na kuonyesha shauku kubwa ya kusubiri ndoa. Muda ulipozidi kwenda baada ya shughuli kuisha, Roni alimfuata mkewe ambaye alikuwa chumbani. Akamwambia wazazi wameomba ubakie hapa kwa siku kadhaa kutokana na hali yako. Si unajua kule hatuna mfanyakazi bado mami? Sawa, lakini nahitaji tubakie wote hapa. Sawa, basi nikaweka mazingira sawa kule kisha nakuja, sawa? Sawa. Sara alikubali, lakini huku akitamani kupata ushahidi wa juu ya kile ambacho alikuwa anakihisi. Basi baada ya kama dakika 10 kupita tangu Roni atoke pale, Sara naye alimfuata. Aliomba gari pale akisema kwamba anaenda kununua kitu chake, lakini kumbe alimfuata mume wake. Alielekea nyumbani pia, ambapo alipofika akaliona gari la mume limefika, na punde alitoka Sara na kuingia katika gari la Roni, kwa maana walitoka wote tena. Sara alikuwa sehemu nzuri tu akiangalia, na kisha akawafuata huko huko alipowaona wakielekea. Binti alikuwa akilia sana. Alikuwa haamini kile anachokiona kabisa. Walienda mpaka hoteli fulani, aliwaona Roni akishuka pamoja na Sasha, waliingia hapo. Ina maana ule usiku kwao ndo palikuwa kama vile pamekucha yani.
Sara ujasiri ulimshinda na yeye alishuka kwenye gari na kuwafuata. Palikuwa hapatoshi. Ile wanakaa tu mezani. Sara alifika na wote walishangaa. Sasha ndipo alijihisi jasho jembamba linamtoka. Fumanizi aliloliongelea Bwana Roni kama tu masiara ilikuwa limetokea kama ndoto vile. Roni, unafanya nini? Unafanya nini saizi na huyu mwanamke? Ha? Kumbe ni kweli. Kumbe ni kweli nilikuwa nikihisi na kuyasikia. Haipo hivyo mke wangu, alikuwa akini nyamaza kimya. Sasa nataka anijibu yeye. Ulinijibu vipi wewe mwanamke? Tena ni leo tu, yani hata masiku hayajapita. Wewe si ni yule binti ule saidiwa? Ulijifanya sijui yatima, umesoma kwa kuungaunga, lakini asili yako kumbe ni mchafu. Professional prostitute. Sara, nyamaza, punguza ukali wa maneno. Haipo kama hivyo. Haipo kama hivyo unavyodhani. Kaa nikusimulie kinachoendelea. Alifoka Roni, lakini wakati huo Sasha alikuwa kimya anatazama chini tu huku machozi yanamtoka. Sina haja ya kuelezwa chochote Roni. Endeleeni na mfurahie, endeleeni kuenjoy. Furahini siku yenu mlioipanga, endeleeni, alijibu Sara kisha akaondoka pale. Sasha alimtazama Roni akashangaa kwa nini amebaki naye pale na sio kwenda kwa mkewe. Nisamee mimi Sasha, na pole pia. Tutalikabili hili. Nilikuahidi kama nitafuma basi tutalikabili hili pamoja. Lakini unapaswa kwenda kuzungumza naye, usijali kuhusu mimi. Niliyataka haya pale tu nilipoamua kuingia katika mahusiano na wewe ambaye ni mume wa mtu. Tumemuumiza sana. Tafadhali kaniombee msamaha. Nimedhalilika mno. Kwa hakika sirudii tena. Twende kwanza nikupeleke nyumbani walau uwe sawa. Sara yeye anabaki kwetu kwa muda, kwa hiyo hatakuwepo pale nyumbani. Hapana Roni, nitafika nyumbani, hakika nitafika. Sasha naye alikimbia huku akiwa analia. Alikuwa akijilaumu sio kawaida. Nafsi yake ilimsuta sana kwa lile jambo. Upande wa Sara alifika hadi nyumbani huku akilia sana. Watu walikuwa wameshalala, akaenda kwanza katika chumba alichokuwa amepumzika, akachukua pochi yake. Alipotoka akagonga kengele kwamba waamke kuna jambo. Kengele ilikuwa ni kila chumba wanasikia kuashiria kwamba kuna jambo. Walitoka Mr. pamoja na Mrs. Raphael, wazazi wa Roni na Kendi. Alitoka na binti Kendi mwenyewe, na hata watumishi wa ndani walijibanza kwa pembeni kujua kuna nini. Mama Roni alimsogelea haraka Sara ambaye alikuwa analia sana. Sara wangu, tafadhali usiniambie kuna kitu kibaya kimetokea kwa mjukuu wangu mtarajiwa. Sitaweza kuvumilia. Umezidiwa? Aliuliza Mama Roni kwa hofu. Hata Kendi aliwahi kumshika wifi yake. Wazazi wangu, mtanisamehe sana. Naondoka. Siwezi kuendelea kukaa hapa. Mimi na Roni tumeachana. Unaongea nini binti yangu? Hebu sema kuna nini? Aliuliza babake Roni kwa mshangao sana. Roni ana mwanamke mwingine, ni yule daktari ambaye ni rafiki yake na Kendi anaitwa Sasha. Ananigeuka, anatembea na Roni na kwa macho yangu nimetoka kuwafumania saa hizi. Bas, siwezi tena. Alimaliza kwa kuzungumza hayo Sara kisha akaondoka kweli. Walimsihi abaki lakini binti hakuelewa kabisa. Aliondoka. Yule binti anawezaje kufanya hivi? Na anajua Roni ni mume wa mtu. Amekuja kuharibu familia yangu, si ndio? Alizungumza kwa ukali baba Roni na ndipo mkewe akakazia hapo hapo. Naomba ukamtia adabu, aijue kwamba hii familia ni kubwa na ina hadhi. Haiwezi kuharibiwa na mshenzi mmoja kama yeye. Nataka akae mbali na mwanangu. Kendi naye alirudi chumbani kwake na kushika simu. Alimpigia Sasha lakini haikupokelewa. Basi pale kwenda mpaka asubuhi na mapema sana. Sasha alikuwa akielekea kazini, kwani alikuwa na zamu ya asubuhi siku hiyo. Alikumbuka usiku Roni alikuwa anagonga mlango lakini hawakufungua. Aliamini atakuwa labda aliingia ndani kupumzika muda ulipoenda sana. Basi binti naye akaamua kuendelea na shughuli zake tu. Bwana we, Ili anatoka nje ya geti tu, chupchupu apitiwe na gari. Alikuwa ni Kendi ndo alikuwa anafika, akafunga breki kwa nguvu kuashiria kwamba sio salama. Kendi alishuka kwenye gari. Simu zangu upokei kwa sababu unajua ulichokifanya. Wewe ni kunifanyia hivi? Kwa nini unataka kuvunja mji wa kaka yangu? Kendi, unanijua vizuri sana. Naomba tupate muda tuzungumze, nitakuelezea. Upuuzi. Ungeniambia kabla, kwa nini leo? Wewe ni rafiki tu, lakini hauwezi kuwa mke wa kaka yangu. Kukuweka karibu na familia yetu ndipo ukajiona umeshakuwa binti wa kitajiri eti? Umeniaibisha sana. Sijui kama nitakuja kukusamehe wewe. Kendi, hapana, usiseme hivyo. Acha kwanza wanitenge wote, lakini sio wewe jamani. Ni bora wasinielewe wote, lakini sio wewe. Nakiri kiubinadamu nimekosa. Ila niamini, sijafanya chochote kibaya na kaka yako. Niamini Kendi, siwezi kukudanganya. Nikuamini baada ya kufumaniwa? Je, ifi yangu asingesanuka, si ulikuwa kimya? Unatuzunguka mshenzi wewe. Tena omba sana baba yangu asikuchukie, maana utatamani usingezaliwa. Alizungumza Kendi kisha aliondoka, na bibi Sasha alibaki akilia. Yaani alihisi dunia ameibeba kichwani. Binti alipiga moyo konde na kuelekea kazini, akawahi majukumu kama daktari. Sasha kufika hospitali ile anaweka saini ya kufika mapokezi, mara akasikia akiitwa. Binti kugeuka tu, alikuwa ni bosi mwenyewe ambaye ni Baba Roni. Acha kusaini kijana, barua yako hii hapa. Tumevunja mkataba na wewe na leo uhame pale nyumbani ndani ya masaa 24. Baba, nakuomba tuzungumze kwanza tafadhali, nakuomba. Gusa kila kitu ila sio familia yangu. Umegusa pabaya sana. Na hapa nimekuadhibu kirafiki tu kama mzazi ambaye nina binti kama wewe. Sasa ili usikumbane na adhabu yangu, kaa mbali na kijana wangu. Umesoma nikadhani huenda ushenzi utakutoka, lakini wa uswazi ni uswazi tu. Tabia za kihuni na za kihayawani kabisa. Ondoka katika maisha yetu, ondoka katika familia yangu. Alizungumza Baba Roni akaondoka, na baadhi ya wauguzi na madaktari waliokuwepo pale walibaki wamehamaki tu kwamba ni nini kimetokea mpaka anafukuzwa kazi hadharani, daktari mzuri kama Sasha. Sasha alishindwa kuelezea zaidi sana. Kuna rafiki yake mmoja ambaye ni daktari pia, alimshika mkono na kutoka naye nje. Wakati huo Sasha alikuwa analia sana, yaani hata kuzungumza alikuwa hawezi. Pole, lakini imekuwaje jamani? Acha tu Dr. Sisila, nashindwa hata nisemaje, sielewi, yani sielewi. Niambie hata nijue na kusaidia vipi ndugu yangu. Sasha alibaki akilia tu pale. Mara wakati huo huo alifika Roni ambaye aliingilia lile geti ambalo alikuwepo Sasha pamoja na Dr. Sisila. Sasha, kwa nini umekuja hapa? Nashuka tu hapa ndo Jeni aliniambia kwamba ungesikilizia kwanza. Haya, nini kinaendelea? Dr. Sisila alimjibu Roni. Hata sisi wote hatuelewi. Kafokewa sana na baba yako, kafukuzwa na kazi. Kwani shida ni nini? Baba? Baba yuko wapi? Yupo ofisini kwake. Kwani kuna nini nani Roni? Sasha, nenda parking kwenye gari yangu. Naomba unisubiri humo, nakuja sasa hivi, sawa? Alizungumza Roni akiwa na haraka, akaingia ndani na kumfuata baba yake. Aise, nini sasa hiki jamani? Mbona inaonyesha kama na Roni naye anajua kinachoendelea. Kwani kuna nini dokta, niambie. Mke wa Roni alinikuta na mumewe jana, tulitoka. Na ndipo kaelezea kila kitu. Mmetoka? Yaani mmetokaje? Mlikuwa na mahusiano ama? Haipo hata hivyo. Ni rafiki tu. Ui, mbona balaa? Hujui hao wameoana kirafiki tu. Kwa sababu ni familia zenye ukaribu sana. Kwa vyovyote vile hawawezi kukubali kuharibiwa. Pole sana, ndio imeshatokea. Nenda basi kwenye gari kama alivyokuambia Roni. Sio kila mtu anakuona hapo unalia. Mimi nitakutafuta tuzungumze vizuri. Kweli Sasha aliinuka, mara anafika mbele. Mama Sara naye huyu hapa mbele yake.
Sasha alishtuka sana. Kabla hajaongea kitu alipigwa bonge la kibao. Malaya mkubwa wewe, unataka kuharibu ndoa ya binti yangu? Mama samahani, lakini hiki unachokifanya sio sawa. Ni kama umemvamia tu, tafadhali. Na kuomba ushushe hasira mbele za watu hapa. Wakati huo bibi yule ambaye alikuwa ni mgonjwa Bi Bahati alikuwa ameletwa katika kiti na muuguzi mwenzake. Baada ya kusikia kilichomtokea Sasha, haraka akaomba aweze kuonana na Sasha. Sasa ndo Bahati wakamkuta hapo nje akiwa anashambuliwa na mama Sara. Na kuambia hivi, kaa mbali na ndoa ya binti yangu. Mwanangu anataka kutoa mimba kwa sababu ya takataka kama wewe. La sivyo, narudia tena, la sivyo utanijua vizuri mimi ni Narumi Mbazi au Mrs. Mahadi. Alizungumza kisha mwanamama huyo akaondoka, na ndipo Bi Bahati alishtuka kusikia lile jina. Alimtazama yule mwanamama ni kama kuna kitu alitaka kumwambia. Sasha naye alipomwona Bi Bahati alimsogelea huku akiwa analia, akamwambia nisamehe bibi. Nisamehe kwa sababu sitoendelea kukutibia tena, nimeacha kazi. Swala lako atashughulikia mtu mwingine na naamini utakuwa sawa na tutaendelea kuwasiliana. Kila kitu hutokea kwa sababu mjukuu wangu. Huenda limetokea hili ili nikutane na mtu niliyekuwa namtaka. Wote walishangaa sana. Ndipo Dr. Cecilia akamwambia Sasha, hapa sio salama kwako kuwepo, tafadhali Sasha, nenda. Huyu bibi yetu kama tunavyomjua, zinaingia na kutoka. Nenda. Sio salama hapa, tutawasiliana. Basi Sasha alimwaga Bi Bahati na kuondoka zake pale. Sasa upande wa ofisini kwa Mr. Rafael alikuwa akimsema kijana wake kwa kitendo kile ambacho kimetokea. Nilikuwa nakutegemea sana Roni, lakini umenikwaza sana. Baba, mara zote mlikuwa mkijiangalia nyie tu ustawi wa umoja wenu. Hamjali kuhusu sisi. Nimemuoa Sara wakati ambao moyo wangu umeshampenda mwanamke mwingine na ni huyu Sasha. Nilijua nisingeweza kusema mkakubali, ila niliridhia kwa heshima yenu. Baba, siku ya graduation ya Sara nilimwandalia Joe avae kama ubavu wangu, lakini nakumbuka ilikuwaje? Alivaa Sasha kabla ya Sara, na ndivyo moyo wangu tokea hapo ukampenda. Nakwambia hii kwa sababu hii kesi sio ya baba na mwana baba, bali ni ya wanaume. Na ukweli huu sitausema popote tena, ila kaa ukijua nampenda Sasha na siwezi kumwacha. Umemfukuza kazi, right? Ni msomi na atapata nyingine, na nitakuwa naye bega kwa bega. Siwezi kumwacha wakati huu ambao kila mmoja anamnyoshia kidole. Never. Alizungumza hayo Bwana Roni kisha aliondoka pale. Hata babake alibaki ameduaa asijue aseme nini. Zaidi ya hasira tu ndizo ambazo zilimjaa. Basi msikilizaji, sina la ziada. Nipende kusema kwamba hii ndo tamati ya sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Sasha na binti Sara. Mambo yanazidi kunoga msikilizaji. Bi Bahati sijui kama atasema ukweli kwamba Sasha na Sara ni mtu na ndugu yake. Wakati huo mama yake Sara anamchukia Sasha na kumfanyia visa, anafikia hatua ya kumpigia kwa ajili tu ya kumtetea mwanae Sara. Lakini pia upande wa Roni anatimiza ahadi, anasimama pamoja na Sasha. Pamoja na kwamba wamefumaniwa, lakini anasimama naye sambamba, anamdefend na kumtetea. Wakati huo Sara naye anamsaliti Roni na ana mimba ya Hamidi ambaye anaenda kumuoa wifi yake, na hataki kabisa Hamidi aoe. Sijui itakuwaje msikilizaji, nipende kusema hii ndo tamati kwa sehemu ya pili. Tukutane sehemu ya tatu wakati ujao, na kwaherini.